Kwanza I think ni mashabiki uwaga wanatengeneza hizo kwamba hatuna love. Sisi wasanii wa kike karibia sisi wote tunaongea. Unajua sometimes love sio kuionyesha kwenye mtandao. Love ni love tu. Tukikutana tunaongea, mtu akitoa nyimbo unampongeza, au kuna ushauri wa hapa na pale. Kuna ule ukaribu na kuna wengine hamna ukaribu, umeona. Huwezi ukawa na ukaribu na kila mtu. Haiwezekani. Lakini love sisi kama watoto wa kike tunayo kwa wasanii, ipo, na utaiona siku hiyo ya uzinduzi wa msanii wa kike anaotoka, utaiona. And kingine unachosemea kuhusiana na wasanii wangu au msanii wangu ambaye atakuja kwamba akitoa dude likihit after mimi nakuwa sina hit. Kiukweli mimi kama mimi nitafurahi, kwa sababu the more anafanya vizuri the more legacy yangu inakuwa kubwa, kwa sababu kwa vyovyote vile huwezi ukafanya kila siku ukaweza kutoa hit song. Nishatoa hit song nyingi na naendelea kutoa hit song, na natamani nione na wengine wanatoa hit song ambao at least wametoka kwenye mikono yangu. Nitafurahi sana akifanya vizuri tena zaidi yangu mimi. Nitafurahi kuona hivyo.
Sawa, mimi na swali. Nandy ameanzisha record label na anawapa nafasi wasichana wenzie. Ni kwa sababu ameanza kujiona ameanza kuwa mama wa familia, kwamba kuna kipindi au muda wake kwenye muziki unakaribia kufika mwisho, ndio maana akaona sasa na yeye invest kwa wasanii wengine, sasa ili aendelee na mambo ya kulea na kuelekeza watoto.
Hapana, nilitegemea nitaulizwa hilo. Kwanza yani niseme tu ndo kwanza nimeanza. Swala la kuwa mama au kuwa mke wa mtu halihusiani kabisa na career yangu. Ndio maana unaviona hivyo vitu nimeviweka kando sana kwenye mtandao. Unaona kazi iko mbele. Watu wengi wakiangalia mwaka jana nilikuwa na mimba na nimejifungua, lakini nilijitahidi sana kuendana kidogo na mashabiki ili nisiwe mbali kidogo na career yangu. Na nimefanikiwa na nimetoa nyimbo Mchumba imefanya vizuri sana. So mwaka 2023 ndo kama hivi tunavyoanza na lebo. Kuwachukua wasanii sio kwa sababu nataka kupumzika, kwa sababu nahitaji timu kubwa, nataka timu kubwa. Nataka kuona watu wengine vile mimi ninavyofanya kazi naingiza, nataka kuona watu wengine wanaotoka kwenye mkono wangu pia wanaingiza. Na wakiingiza pia na mimi nimejiongezea pia kipato. All the way pia ni biashara, ni katika kufanya biashara.